Naam, saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye habari zetu za kutoka mashinani. Jina langu ni Pheona Kenga. Kuna mengi ambayo tumeweza kuandalia kutoka kaunti zote 47, lakini kabla tuja kutaarifu taarifa, wacha mwanzo tupate muktasari.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Na kwenye vidokezo, mahojiano ya waziri yaingia siku ya pili, huku Kithure Kindiki na Aisha Jumwa wakiwa miongoni mwa wanaohojiwa. Kwingineko, maafisa wa polisi wamekamata mitungi 300 ya gesi inayokisiwa kuwa ya wizi. Sekta ya utalii yaendelea kujiandaa kuwakaribisha watalii nchini.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optiven's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Karibu tena mtazamaji, tukutaarifu unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Lookuptv. Tuma jina lako, arafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Zoezi la kuwapiga msasa mawaziri waliopendekezwa na Rais William Ruto limeingia siku ya pili hii leo. Mawaziri wateule Kithure Kindiki, Njuguna Ndung'u, Aisha Jumwa, Davis Chirchir na Moses Kuria wameratibiwa kuhojiwa hii leo na kamati teule ya bunge. Mwanahabari wetu Shadrack Kareria amepiga kambi katika majengo ya bunge kufuatilia zoezi hili, na pia kwa sasa tutakuwa tunajiunga na yale ambayo yanajiri wakati huu katika msasa huo wa mawaziri hao.
Footprint in terms of policy, in terms of actions, in terms of guidelines. That is the only way we can survive to the next decade. If we have sustainable guidelines, sustainable frameworks that can be tested over time. And that is the way I was trying to approach it, so that I don't want to specifically talk about any issue, wage bill on all that. But I'm really saying that we need to come up and prioritize. We need to target. But in all those actions, they have to be sustainable. They have to be seen to be sustainable and time-bound. And that is going to be very, very important. Thank you. Then I was going to Mheshimiwa Mishi and the KRA. I think I have talked about that. The Kenyans, we cannot target when you are in such a dire situation, when poverty is biting and cost of living is rising. That is not the time to increase taxes or retarget taxes. That is the time to look at areas where you can provide interventions. So it means that when I talked about the bottom-up approach, I was talking about those areas that you participate in, those markets, we need to regulate them. Most of the time, the poor and in the markets they participate in, it's not because they don't work hard. They work hard, but the market is captured. That elite capture itself diminishes the economic rent that you should otherwise get. And it's an area that we are going to talk about and try to fix. But the other thing I promised and also talked about, when I talked about the digital space, we have worked so well. We have seen that we can use the retail electronic payments platform to actually pay taxes. When it
Naam, sasa huo ni taarifa ambayo tutakuwa tunakuletea tena kwa kina mwendo wa saa 10, saa 12 unusu na katika habari zetu za saa 2. Endelea kutegea Look Up TV. Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua sasa ameashiria kuwa ugawaji wa chakula vya msaada kwa wananchi sio njia endelevu ya kupigana na janga la ukame. Rigathi aidha anasisitiza kuwa serikali inaweka mikakati kabambe kupata jawabu. Ian Keitani.
Na maelezo zaidi.
Akizungumza katika eneo la Rombo, Loitoktok, kaunti ya Kajiado kwenye maadhimisho ya siku ya chakula duniani, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewasihi wakulima nchini kukumbatia mimea itakayostahimili makali ya ukame ikilinganishwa na mimea itakayotegemea mvua, huku akiashiria umuhimu wa serikali za kaunti na ile ya kitaifa kufanya kazi kwa pamoja ili kupigana na janga hili la ukame.
It is clear that we must make significant transformative and sustainable changes to our agricultural strategy and do so urgently, given the pace at which climate change is impacting our agriculture. In the immediate term, our first priority is to reduce suffering, and over the last 1 month, we have supplied relief food to vulnerable families and set aside 900 million Kenya shillings for more. We project to distribute 90,000 bags of rice, 100,000 bags of beans, and 10,000 cartons of beef.
Gachagua ameelezea kwamba serikali imeanza rasmi usambazaji wa mbolea takriban shilingi bilioni 3.5 kwa wakulima wakati huu ambao kuna ukosefu wa mvua, akiongezea kwamba serikali imetenga shilingi milioni 900 ili kuwezesha usambazaji wa vyakula vya msaada katika kaunti 11 zilizoathirika na ukame.
We have decided to begin with fertilizer as an immediate intervention because of its profound impact on productivity in the medium term and long term. Consequently, we have provided more than 3.5 billion shillings worth towards the fertilizer subsidy program. This will avail 1.4 million bags of 50 kg fertilizer to farmers during the ongoing short rain season at reasonable prices.
Kwa upande wake, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku, serikali yake itaweka kipaumbele elimu kwa wakulima na wafugaji kuhusiana na ukulima wa kisasa ili kuepuka vifo zinazoletwa na janga la ukame.
We pass a law on Agricultural Mechanization Act kujaribu kuelekeza watu watumie njia za kisasa kufanya mambo kilimo.
Ian Keitani, Look Up TV.
Shukran sana Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Huku taifa likiadhimisha siku ya chakula duniani, kaunti ya Bungoma pia iliungana na ulimwengu kuadhimisha siku hiyo. Hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na wakulima kutoka maeneo mbalimbali katika kaunti ya Bungoma, huku wengi wakipewa nafasi ya kuonyesha ujuzi wao wa kujifunza kupitia wengine masuala ya kilimo.
Kwa nini? Kwa vijana, mimi nawashawishi vijana wanaweza ingia kwa upanzi wa muhogo. I will say cassava is gold. Muhogo ni dhahabu. Sababu iko na kila kitu yenye tunahitaji saa hizi kwa hii ulimwengu. Kama ni chakula kwa wanyama, ni chakula kwa binadamu, na pia it have medicinal value na cassava. Sababu with the medicine kwa pharmaceutical company like Pan Africa tumekuwa tukiwauzia, wanatumia hizi as a carrier material kwa hizo madawa.
Serikali ya kaunti iko na mipango mizuri kwa wakulima. Ya kwanza, tuko na mbinu za kutengeneza policies ambazo zitafaidi wakulima. Ya pili, tunataka tuweze kufundisha na kupeana mawaidha kwa wakulima tukipitia maofisa wetu wa agriculture, wa livestock, wa irrigation, fisheries, cooperatives, veterinary. Hao maofisa wako karibu maofisa 400.
Na kwingineko, ukame unavyozidi kukithiri nchini haswa kaskazini mwa Kenya, ndoa nyingi kaunti ya Samburu zimevunjika kutokana na kuongezeka kwa dhulma za kinyumbani zinazotokana na baa la njaa linalowakumba wakazi. Hali hii imewalazimu kina mama kaunti hiyo kukimbilia ususi wa shanga ili kuweza kujimudu kimaisha. John Omari ametuandalia taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Umoja, kaunti ya Samburu, tunawapata kina mama wakiimba nyimbo za kitamaduni, shanga za kupendeza zikining'inia shingoni na kucheza cheza wanavyoendelea na nyimbo hizi. Hali hii si ishara kweli ya maisha wanayoishi, kwani kijiji hiki ni kimbilio cha zaidi ya kina mama 200 waliotoroka makwao kutokana na dhulma za kinyumbani.
Here at Umoja Women Village, which is a safe haven for women, women who are running away from gender-based violence. And these women, they run away as a result of Husband battery, or even some of them who undergo a lot of silent human right violation within the community level. So this is their safe home.
Bibi na bwana wanapigana na mama kwa sababu wanang'ang'ana tu shida njaa. Saa ingine mzee anaambia mama, wapi doshi kule nda, wapi chakula? Hakuna basi chakula. Unaambia ulikuwa unafanya ni kwani basi mama ataenda kutoa wapi chakula? Kama yeye mwenyewe hajalete, huyu mama ataenda kutoa wapi? Imeleta hata vita hii jilali. Hata imeleta kati ya communities. Kwa sababu kama Wasamburu na Waborana na wanini wanang'ang'ana sasa mahali maji iko, hata sio hata nyasi, hakuna hata nyasi.
Wakazi hao sasa wanaiomba serikali itoe msaada ili hali hii iweze kutatuliwa haraka iwezekanavyo.
Akaa tu na Mungu. Community mzima nalia njaa. Tutafanya nini sasa na kama hatupati msaada yote na serikali yetu hana hata msaada yote? Nataka kuombea serikali, serikali asaidie sisi kwa sababu tumehudumia na shida kubwa sana. Unapata mama naenda na mtoto, maji hakuna.
John Omari, Look Up TV.
Shukran sana John Omari kwa taarifa hiyo. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Lookuptv. Tuma jina lako, arafa yako, unatutazama kutoka wapi, na tutakuwa tunaisoma arafa hiyo kadri tunapoendelea kukupatia taarifa hizi. Kikundi cha wakimbizi kutoka kaunti ya Kisii wamedokeza kwamba kumekuwa na makachero ambao wamekuwa wakiwapokonya pesa za fidia zinazopeanwa na serikali. Inakisiwa kuwa serikali ilitoa shilingi bilioni 6.5 ila hawajapata fedha hizo.
Serikali yake aliyekuwa rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta ilitia saini zaidi ya shilingi bilioni 6.5 ambazo zilikuwa zikielekezwa kwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi.
His Excellency the President Uhuru brought that money in 2017 after we had agreed the case to be withdrawn from court. That is 2017, so that we were to be brought that money.
Hata hivyo, waathiriwa kutoka kaunti ya Kisii wamesema katu hawajaziona pesa hizo tangia mwaka wa 2017.
All that monies ended on embezzlement, on corruption, and onto individuals' pockets.
Waathiriwa hao wamepeleka kesi kotini, ila baada ya kuachiliwa kwa hela hizo wakaiondoa kesi kotini wakiwa na matumaini ya kwamba watafikiwa na hela hizo, ila wapi?
I, as the patron, I withdrew the matter in Court of Appeal, and then His Excellency the President brought 6.5 billion.
Kulingana na msimamizi wa kundi hili, kila nyumba ilipewa shilingi 50,000, kaunti ya Kisii ikiwa na waathiriwa 23,000. Takwimu ya waathiriwa 7,000 kati ya hao 23,000 wakikosa hela zao ambazo sasa zimetiwa mfukoni na watu wengine.
Now it forced us to go to court after one of the cartels said that he had paid 16,000 IDPs, that is 19,000, 9,000 Nyamira County, 7,000 Kisii County.
Kariuki Nduati, Look Up TV, Nairobi.
Na baada ya taarifa ya Kariuki Nduati tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo, lakini mtazamaji, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na pia vile vile unaweza kunafuatilia taarifa hizi kupitia GoTV na StarTimes. Usiende mbali.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
For all your football, F1, and World Cup kits, Carrington Sportswear Hub is your plug for quality, sporty merchandise. Reach out on Instagram, Facebook, and Twitter at LookupTV or call us on 0700 893 542.
Hapa Kazi Tu inaendelea kuwasaka na kuwatambua wale ambao wanafanya kazi extraordinary na zile kazi za kujituma.
Biashara yoyote unaambiangwa, as long as you have a plan, you can do it. Our service is about kufurahisha the customer.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experience, still trusted God to see them through.
The seeds that were sown in me helped me navigate and overcome that period of my life.
New testimonies, new insights, and even better revelation of the good things God has in store for us.
There is always a blessing waiting for someone in every episode.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Maafisa wa polisi katika kituo cha Kikuyu kaunti ya Kiambu wamewatia mbaroni washukiwa wawili ambao wamepatikana kumiliki mitungi ya gesi inayokisiwa kuwa ya wizi. Mitungi hiyo imezuiliwa katika kituo hicho cha polisi huku uchunguzi ukiendelea.
Polisi wameanzisha uchunguzi dhidi ya washukiwa wawili waliopatikana na umiliki wa mitungi ya gesi inayodaiwa kuwa ya wizi. Mitungi hiyo imenaswa baada ya mfanyabiashara mmoja Kikuyu kupiga ripoti kwa madai ya duka lake kuvunjwa na mitungi ya gesi kuibiwa.
That there were unknown people loading cylinders in a vehicle which was not a proto truck. So immediately we contacted the Kikuyu police, also rushed to the scene. Upon reaching, we found a truck, white in color. They had broken into the container and they had loaded quite a considerable number of cylinders in their vehicle.
Kamanda wa polisi Kikuyu Catherine Ringera amethibitisha tukio hilo na kudokeza kuwa lori lililotumika kusafirisha mitungi hiyo limezuiliwa katika kituo cha polisi.
They managed to block the city vehicle, and when they stopped the vehicle, the driver stopped, and there were 6 people. 4 managed to escape, 2 were arrested, that is the driver and the watchman, and they managed to bring the vehicle at the police station, where they had already, the robber, the criminals had already taken 301 filled Progas containers of 6 kg, which is about 632 shillings and 100 shillings at a value, wholesale value, and the vehicle was brought to the station.
Washukiwa hawa wawili, mmoja akiwemo aliyekuwa mlinzi wa duka hilo usiku na dereva, wanatarajiwa kuwasilishwa mahakamani kujibu mashtaka, huku ikisemekana kuwa mitungi hiyo ilikuwa inapelekwa kaunti ya Nairobi, eneo la Kariobangi.
The people who are doing this are the illegal refillers. They are people who are operating illegal refilling places. They are undercutting our business because their overheads are not as high as ours, and they are now selling at a cheaper price and which people are now going to. But the problem is that they don't follow the safety precautions. Some of those guys are even underweight. They don't check the nozzles, and very risky. And when there's an accident or an incident, it is our brand which suffers because everybody sees it's pro.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Naam, shukran sana Grace Mureithi kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele, maafisa wa kikosi cha polisi wa utalii katika kaunti ya Mombasa wamepokea pikipiki kwa nia ya kuimarisha usalama wa watalii huku msimu wa Krismasi ukikaribia. Mpango huu ukiwezesha ushirikiano kati ya kikosi hicho cha polisi na serikali ya Ujerumani utarahisisha ushikaji doria wa polisi.
Uhaba wa watalii ulioshuhudiwa tangu mwanzo mwa janga la COVID-19 huenda ukabadilika huku watalii wa nyumbani na wale wa kigeni wakitazamiwa kuongezeka mwaka huu. Washikadau mbalimbali wa sekta ya utalii wameanza uwekezaji huku wakikaribisha msimu wa Krismasi.
Ikiwa tutapunguza visa, tupunguze mahoteli expensive bei, basi nafikiri tutarejelea hali yetu ya zamani kushinda Tanzania.
Serikali ya Ujerumani ikishirikiana na kikosi cha polisi wa utalii wamewapa maafisa wa utalii pikipiki zitakazowawezesha kupiga doria. Uwekezaji huu utaimarisha usalama wa watalii hususan katika maeneo ambayo magari hayawezi kufika.
Pikipiki zimeletwa ifanyiwe kazi, itaingia kila mahali. Kama ni beach, along the beaches itaingia mahali gari usiingia. Kama ni kuingia katika mahali popote, askari ama usaidizi ya askari inatakikana, watahakikisha wamepitia pale na hizi pikipiki.
Wawekezaji na wakazi wa kaunti ya Mombasa waliunga mkono mpango huu kwani usalama Mombasa ulikuwa umedhoofika.
Wana sana sana wanachukua advantage kwa maana wanajua mapolisi hawana upesi wa kufuatilia vitu kama hivyo, lakini endapo kama watapewa hizo Honda ambao itakuwa wanaweza kufuatilia, itakuwa naona ni vizuri zaidi.
Have a warning. At the moment, we advise, of course, our German fellow citizens to be vigilant.
Mutheu Ndalana, Look Up TV.